إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. معاشر الأحباب, bado tuko katika kuendelea kuieleza hadith aliyopokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, katika kuyataja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mambo manne ambayo yatakayopatikana ndani ya ummati wake, pamoja na kufahamu ummati wake ya kwamba ni haramu kuyafanya au kuyafanya ummati wake kwa sababu ya ujinga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nafsi ya maneno yake yasema, arba'un fi ummati min amri aljahiliya, mambo manne ambayo yatakayopatikana ndani ya ummati wangu yatakuwa ni yenye kufanyika au kufanywa na watu katika ummati wangu ni miongoni mwa mambo ya kijahilia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujua ya kwamba hatari ya mambo kama yale na ya kwamba yanakwenda kinyume na misingi ya Uislamu, akayakemea kwa kuyaita ya kwamba ni mambo ya kijahilia, kwa sababu jahilia ni zama ambazo zilizopita kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za ujinga na yale mambo mabaya ambayo yalikuwa yakifanyika yanayokhalifu na kwenda kinyume na dini ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayaita ya kwamba yale ni mambo ya ujahilia, ya zama za ujahilia. Na ndiyo siku ya Hijjatul Wadaa ya kwamba aliyaweka chini ya nyayo zake mbili, akasema tahta qadamayya mawdhu', mambo yote ya ujahilia yanayokhalifiana na Uislamu yako chini ya miguu yangu, nyayo zangu mbili nazifuta, hakuna tena. Tukataja yale mawili, alfakhru bil ahsab wat-ta'nu bil ansab, na tukayaeleza kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia kuyaeleza haya mawili, watu kujifakhri na mafanikio ya wazazi wao, watu kusimama wakatukaniana nasab. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaita ya kwamba ni mambo ya ujahilia, ya zama za ujinga, kwa sababu ni mambo ambayo hayawezi kuleta katika ummati wa Kiislamu kheri hata moja, Bali yatapelekea kuleta shari na Waislamu kugawanyika, kwa sababu mtu akishajiona kwamba yeye ni mbora, kwa kwamba wazazi wake walikuwa ni watu ambao ni bora, walifanya mambo kadhaa, wale wengine ambao wazazi wao hawakuwa na ubora, hawakufanya yale mambo ambao ya kutukuzwa, atawatukulia vipi? Atawatukuliwa ni watu ambao hawana maana mbele yake. Yeye mpaka kusimama akajiona kuwa ni bora kwa sababu ya mafanikio ya wazazi wake, ni kwamba yeye tayari ajiona na wengine si sawa sawa. Wa kullukum min adam wa adam min turab wannasu sawasiya ka asnani almisht. Na hapa ndiyo inakuja sukhriya ambayo Mwenyezi Mungu aliitaja katika Qur'an na akaikemea, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Na ndio alipomsikia manake Abu Dharri akimtaja mtu na kumkashifu nasab na kumkashifu mamake, Mtume alimuuliza Abu Dharri, a'ayyartahu bi ummihi, wewe hivi wamtia aibu na illa ya kwa sababu ya mamake, pengine alikuwa nkija kazi. Innaka mru'un fika jahiliya, wewe baba una mambo ya kijahilia. Akamkemea nani? Abu Dharr. At-ta'n fil ansab, watu kutukaniana na nasab imeondolewa katika Uislamu. Madhara yake yataleta ukabila, madhara yake yarudishe watu vile walivyokuwa, kwa sababu ukabila ndio ulikuwa ni jambo ambalo umetanda na kukita mzizi katika zama za ujahilia, na ndio Uislamu ukapiga kila aina ya vita ya ukabila, na Mtume akaita muntinan, ni uvundo, kwa sababu ni kitu ambacho kibaya kikija watu wanasahau ubinadamu. Watu wakaenda wakashika panga wakapigana kwa ajili ya ukabila. Laisa minna man qatala ala asabia, si katika mimi mwenye kupigana kwa ajili ya asabia. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatil walmaqtul fi nnar, Waislamu wawili wakishika panga, mwenye kuua na alauawa wote ndani ya moto. Akaambiwa Mtume, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, tulamuua tumuona ni huyu anshika upanga akaua, na huyu alauawa ankosa gani? Mtume akawaambia, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyu naye alikuwa anapupa. Na ndio ukaona moja katika mbinu zilizojaribu kutumiwa tokea enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuumaliza na kuugawanya Uislamu, baada ya Uislamu kuja kuondoa na kupiga vita vikali wa asabia, watu kutaka kutia sumu za kabila ndani ya safu za Waislamu. Na ilipotokea na kuondoka Khilafatu Rashida, ndipo mambo yakaanza kurudi, watu wakauawa, watu wakauana kwa sababu ya ukabila, na ukenda na wakafaulu mpaka leo. Wakajua ya kwamba jambo litakalowamaliza Waislamu ya kwamba tuuweke ukabila ndani yake. Na ndio kaona ya kwamba leo katika nchi za Ulaya kuna Nation of Islam, tukawekewa Elijah Muhammad akadai ya kwamba yeye ni mtume, na mpaka leo pote hili potofu likiongozwa na Louis Farrakhan, kuna baadhi ya watoto wa Kiislamu ambao bado wamo katika jambo kama lile Nation of Islam, yani ya kwamba kuna Waislamu ambao ni weupe na Waislamu ambao ni weusi, akawa yeye waiongoza, akaingia katika pote kama hili ambalo ni potofu. Yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ukabila. Na Uislamu umepiga ukabila mambo haya mawili. Twende katika jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema, fi ummati, litakalopatikana ndani ya ummati wangu, ndani ya safu ya ummati wangu, min umuri aljahiliya, ni miongoni mwa mambo ya ujahiliya. Walistisqa'u bin nujum, ay nisbatu suqiya almatar ila an-nujum wal anwa. Walistisqa'u bin nujum, na watu yani kunasibisha kuteremka kwa mvua kwa ajili ya nyota fulani, ambayo hii ilikuwa ni wakati wa ujahilia. Walikuwa wakiamini ya kwamba mvua inateremka kwa sababu ya kuonekana nyota fulani, kwa sababu ya kuchomoza nyota fulani. Hii nyota fulani ndio inakuwa ni sababu ya kuteremka nini? Ni sababu ya kuteremka mvua.
Ambapo Kiislamu ni jambo ambalo lina makosa. Kiislamu ni kosa kuitakidi ya kwamba mvua inakuja na inasababishwa na jambo jingine ambalo lisilokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mvua ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mvua ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Zaid ibn Khalid al-Juhani asema ya kwamba salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata as-subh bil-Hudaybiyah. Zaid bin Khalid asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitusalisha swala ya asubuhi katika siku ya Hudaybiyah, hapa mahali ambapo Mtume Muhammad alifanya mkataba na Makuraish ala ithri samain kanat min al-layl, baada ya usiku wa mvua. Usiku wake ilikuwa ni usiku mvua iliyoteremka. Asubuhi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasalisha masahaba wake salatu al-fajr. Falamma insarafa, Zaid ibn Khalid asema alipomaliza Mtume kuisalisha sala alfajiri, aqbala ala nnas, aliwaelekea watu. Faqal, akasema ataduruna madha qala rabbukum, mwajua Mola wenu amesema nini? Mwajua Mola wenu ameniletea jambo gani mimi? Mwajua Mola wenu amesema na mimi maneno gani? Watajuaje masahaba? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua. Qal, Mtume Muhammad akawaambia yale aliyoambiwa ni Mola wake katika siku kama ile, akasema asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, aseme ya kwamba Mwenyezi Mungu amenambia leo wamepambaukiwa na kuingiliwa na asubuhi baadhi ya waja wangu, baadhi yao mu'minun bi, wamepambaukiwa na kuingiliwa na asubuhi hali ya kuwa ni wenye kuniamini mimi, wa kafirun bi, na wengine wameingiwa na asubuhi wamenikufuru na kunikataa mimi. Kuna baadhi ya waja leo wameamka ni waumini, wamemwamini Mwenyezi Mungu, na wengine wameamka hali ya kuwa ni wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno awaambie Mtume Muhammad alioambiwa na Mola wake, alafu akayasherehesha akasema, fa amma man qal, amma yule aliyeamka akasema mutirna bifadli llahi wa rahmati, sisi tumeletewa mvua kwa sababu ya ni fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Ama yule leo alioamka asubuhi baada ile mvua ya jana ya usiku ilionyesha, akasema ya kwamba mutirna bifadlillah, mvua hii haikuja isipokuwa ni fadhila za Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na ni katika rehma zake. Fadhalika mu'minun bi, huyo ndio alioamka akawa ni mwenye kuniamini mimi. Kafirun bilkaukab, na mwenye kuzikataa na kuzikanusha nyota. Wa amma man qal, ama yule ambaye aliyoamka akasema mutirna binaui kadha, tumeletewa mvua kwa sababu ya nyota fulani, kwa sababu ya kuonekana nyota fulani. Asema Mtume fadhalika kafirun bi, huyo ndio atakayekuwa ni mwenye kunikufuru mimi. Mu'minun bilkaukab, mwenye kuamini nyota. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema ya kwamba kuna baadhi ya waja wangu leo wameamka wenye kuniamini mimi, na kuna baadhi ya waja wangu ambao wameamka wao wanaamini wamenikufuru mimi. Wale waamka wakawa wamemwamini Allah, wale walaitakidi ya kwamba mvua imeteremka kwa fadhila za Allah, na wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu ni wale walioamka wakategemeza kuteremka kwa mvua kwa ajili ya nyota fulani. Wal istisqa'u bin nujum, haya yalikuwa ni katika mambo ya ujahilia, na mpaka leo yako ambayo yanayofanana na haya, ya kwamba baadhi ya watu wanapoona ya kwamba pametokea ukame na mvua ikawa hainyeshi, mbio wanakimbilia katika mizimu, Mbio wanaanza kusema maneno ambayo yasofaa, bali wengine useme ya kwamba watu wanaata mila zao, watu wanaata mila mababu zao. Ukaona watu wankaa, watu wasimama pande kabisa kwa kila aina ndia. Kuna khitma ya mji mwalikwa, yasoma wapi? Wasomali dina ina nini hii? Angalia leo hakuna hata mvua. Jamaa munaata mambo yenu, mambo ya wazee wenu. Mwaona leo, twendeni mkasome khitma ya mji. Khitma ya mji mtaifanya nini? Itawafanyia nini khitma ya mji? Bali mwenda kule na kufanya mambo ambayo ya shirk na haifai kwenda, bid'a. Wal istisqa'u bin nujum, na watu kutaka kuteremshiwa mvua na kunasibisha kuteremshwa mvua kwa sababu ya watu kuamini nyota fulani. Ahbabi fillah, mvua yataka tufahamu ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ina manufaa mengi kwa binadamu, na ni siri yake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo gani itakayoteremka hakuna anayejua, na ili anlithibitisha, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo haya matano ni katika mambo ya ghaib, anayejua kiyama lini ni yeye. Wa yunazzilu alghaith, yeye ndio mwenye kuiteremsha mvua, na akitaka ataizuia ingie April na Mei na June isiteremke. Watu wakasema kuna nini? Watu wakasema kuna jambo gani? Kwa sababu ni siri yake Mwenyezi Mungu. Mbali na kwamba ni siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya hii mvua ni yenye kumneemesha mwanadamu. Wanazzalna minas samai ma'an mubarakan faanbatna bihi jannatin wa habba alhasid wan-nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil'ibad faahyayna bihi baldatan maitan kadhalika alkhuruj. Ansema kwa nini aiteremsha mvua? Kwa sababu yani ipate kuotesha mimea, watu wapande, ipate kuhuisha ardhi ambazo zilikuwa zimelala, zimekuwa ni yabis kwa mvua kama ile. Kwa hivyo sisi yetu Waislamu twafundishwa kwamba tuamini ya kwamba anaiteremsha mvua nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na endapo itakapokuwa mvua haiko au haijaja, tumfundishwa na Uislamu kufanya jambo gani? Watu kusali salatul istisqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mvua aliiomba mara tatu, aliswali rakaa mbili, akatoa khutba ya kuomba mvua. Aliiomba mvua akiwa juu ya mimbar, alipoingia mbedui kwenye mlango akamwambia, ya Rasulullah, halakatil amwal wanqata'atis subul fad'u Allah yaghithna. Ewe Mwenyezi Mungu, halakatil amwal, mali zimeangamia leo. Leo kumkuwa manake qaht imejaa, tuombee Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar akainua mikono mpaka weupe wa makopo yake ukaonekana, akaomba mvua. Na wakati mwingine akawa amekaa na masahaba wake, haikuwa siku ya Ijumaa, akaweza kuionyesha mvua. Na wakati ambapo mvua inapokosekana ni kwa sababu ya mukhalafat, watu wanapomuasi Mwenyezi Mungu katika adhabu wanaoletewa, aljadbu walqahtu, chaka na ndaa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu asema lau watu wa vijiji wangekuwa ni wenye kuamini kisawasawa, tungewafungulia baraka zitokazo mbinguni na kwenye ardhi, lakini wakakadhibisha, wakapatilizwa na adhabu kutokamana ya yale mabaya ambao walikuwa wakiyatuma. Na Mwenyezi Mungu akasema katika suratul Jinn, wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynakum ma'an ghadaqa. Nabii Yunus, Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Leteni istighfar, takeni msamaha, rudini kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu atawateremshia maji, atawateremshia mvua. Leo maasi ya njaa, twamuasi Mwenyezi Mungu. Leo watu utakuta wenda wapi? Watu wanakwenda katika mahali ambapo Mwenyezi Mungu alipokataza na kufanya mambo ambayo siyo. Kwa hivyo wal istisqa'u bin nujum, mvua ni rehma na Mwenyezi Mungu ndani yake, ndani ya mvua hii, mbali ya kwamba kuteremsha ile mvua, na kuna baadhi ya mambo mpaka katika ibada akawasahilishia ummati wake. Salatul jamaa ni wajibu kwa mwanamume kuhudhuria, asipohudhuria iwapata dhambi. Lakini ikinyesha mvua, basi Muislam anaruhusiwa ya kwamba asije kusali msikitini. Na ndiyo Mtume Muhammad alikuwa akimwambia mwadhini wake siku za mvua, akifika hayya ala sala, hayya ala alfalah, aseme sallu fi rihalikum, salini majumba yenu. Yani muadhini ni sunna, ikiwa mvua yanyesha katika hayya ala sala, hayya ala alfalah, au akimaliza muadhini aweza akasema ya kwamba sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Hii ni sunna ambayo ni mahjura, sunna iloguriwa, laiti ya kwamba yahuishwa, watu wajue, wakisikia kuna mvua au wakiona mvua wasistaajabu wakisikia sallu fi rihalikum. Usija ukamfuata muadhini wewe, ala, sasa wasema maneno gani haya? Ala, ukawa watu wastaajabu. Ni sunna ya Mtume. Mvua ni neema katika rehma yake. Tunaambiwa taweza kuchanganya swala mbili pamoja wakati ya kwamba mvua inafanya nini? Inanyesha. Ibn Abbas siku ya Ijumaa alimwambia muadhini wake, waambie watu sallu fi rihalikum. Wale walioko pale wakakasirika, wewe waambia watu wasije kusali Ijumaa. Ibn Abbas akawaambia, kwa nini mwakasirika? Ikiwa hili ninafanya mimi mwaona kwamba ni bina, kuna anfanya bora kuliko mimi, nao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal istisqa'u bin nujum wan niyahatu ala almayyit. Mwisho kabisa, wan niyahatu ala almayyit. An-niyaha raf'u as-sawt bilbuka inda almusiba, ni mtu kuinua sauti yake kwa kilio wakati wa msiba, wakati wa msiba. Alafu akasema wanaiha, na mwanamke yeyote ambaye atakayekuwa na tabia kama hii, idha lam tatub qabla mautiha, endapo atakapokuwa yeye si mwenye kutubia na dhambi hii ya kuomboleza na kupiga makelele ya kilio, tuqamu yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama, adhabu yake, wa alaiha sirbalun min qatranin, hali ya kuwa yeye amevishwa nguo ya manake ya shaba yenye kuyayuka, yani shaba, ataenezewa shaba ya moto kwenye mwili mzima kama kanzu ya mchoma. Wa dir'un min jarab, na joho la upele, yani adhabu juu ya adhabu itampata kwa yoyote, awe mwanamke au mwanamume, ya kwamba ambaye atakuwa na tabia ya wakati wa msiba na kupiga makelele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alaipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnatani fi nnas huma bihim kufr, mambo mawili yanayopatikana na kufanyika kwa watu ni katika mambo ambayo ya kikafiri. At-ta'nu fi nasab, watu kuwa na tabia ya kutukanana kinasab na kutukaniana nasaba yao. Waniyahatu ala almayit, na kumwombolezea maiti, watu kulia kwa sauti. Na hii ndiyo misiba ambayo leo panapofuliwa katika majumba yetu hatukanyani, na ni jambo ambalo la makosa. Lazima tukanyane ndani ya majumba yetu, hasa wakati wa msiba. Ikiwa jambo lolote halikuthubutu kwa Mtume, yule ambaye anayehusika na msiba kama ule asimame awaambie wanawake, fungeni midomo yenu na msitoe sauti zenu kwa kulia kubwa, ni makosa. Angalia Mtume alifanya nini katika kukataza jambo kama hili la niyaha, kupiga makelele na kuomboleza. Amepokea al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa sahaba Abi Huraira asema, lamma mata Ibrahim, Ibnu Rasulillah, alipokufa Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, saha Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid alipiga ukelele kwa kilio, akalia kwa sauti. Usama ibn Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa hadha minni, haya si katika mafundisho yangu. Walaisa lisaihin haq, wala mwenye kupiga kelele hana haki. Alqalbu yahzan, moyo ndio unaohuzunika. Walainu tadma, na jito ndio lenye kutokwa na tozi. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, wala hatusemi isipokuwa lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jambo ambalo halifai katika Uislamu, yani ya kwamba wakati wa kuomboleza watu wakapiga makelele na watu wanawake wakawa wataka kukaa msikitini, yani kungojea maiti yapite ili wamuage. Wamuage nini? Au wakawa wankande, yani wanjitandaza, wanaume wako pale wangojea maiti yapita. Haya mambo tuliyatoa wapi katika Uislamu? Aliambiwa lini mwanamke ya kwamba kwenda kuzika kwake lazima angojee maiti mpaka itoke? Mimi nauliza hii suala, ikiwa kuna hadithi, ikiwa kuna nasi, ikiwa masahabiyat walifanya, tuambieni ya kwamba mwanamke aliambiwa lini, yani ya kwamba kwenda kuzika mpaka angoje maiti yatoke. Akwambia sitoki mimi, wewe kawa na watoto mpaka maiti yatoke, wewe utakwenda msikitini. Haya tu yatoa wapi? Ma anzala Allahu biha min sultan. Utakuta kwamba yale ambayo aula zaidi kufanyiwa maiti katika majumba yetu hatuyafanyi. Wanawake zetu hatuwafundishi namna ya kusalia maiti kabisa. Tuwafundisha kusoma Yasin, Taiba al-asmai, ya latifu lam tazal ultuf bina ma nazal, anna lana hadha, tuntoa wapi? Ayuha rijal, enyi wanaume, wafundisheni sunna wake zenu ndani ya majumba yenu, wafundisheni yanayostahiki kufanyiwa maiti, ili iwe ni jukumu kwenu nyinyi ya kwamba wakifanya itawafaa wao, na wewe uliohuisha utapata ujira kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe tufanya mambo kwa akili yetu, twata wanawake wafanya mambo ambayo mwishowe hakuna tofauti. Unaona leo katika matanga leo kuna 3 na 40, inkuwa wanawake watoa sare, subhanallah, in tofauti gani na msiba? Au ukapita mahali ukaona sufuria birigedi linawekwa pale, kumfiliwa. Tuliambiwa kukifiliwa tupike, tuliambiwa siku ya tatu tule wali, tuliambiwa eda iondoke. Watu wamevunda majumba ya watu, wake zao wakaatwa. Mume amkataza mke, usende kwenye kukateremsha eda ya mamako. Mama amwambia ndo na akuwate, babako ndio manake alikufa, kwani ni mnyama? Wewe usije kuteremka eda. Haya mambo ya kusanyikana tu watu wapi jamani? Bid'a tupu zinjaa ndani ya majumba yetu. Tutatalini mambo kama haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine, angalia namna makhalifa walivyokuwa wakikanya mambo kama haya. Amepokea al-Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik, asema anna Umar ibn al-Khattab, ya kwamba Umar lamma tu'ina, alipopigwa kisu, awalat alayhi Hafsa, Hafsa alimlilia na kumhuzunikia babake, akapiga ukelele. Faqal Umar akamwambia mtoto wake, ya Hafsa, ama sami'ti Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuawwalu alayhi yu'adhab. Wewe ukimsikia mtume akisema mwenye kuliliwa na kuombolezewa ataadhibiwa. Na akasema mtume katika hadith alaipokea al-Imam Bukhari na Muslim, innal mayyita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi. Innal mayyita, hakika ya maiti yule aliyokufa, yu'adhabu, anaadhibiwa bibukai ahlihi alayhi, kwa sababu ya watu wake kumlilia. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Kwa sababu ya watu wako kukulilia wewe unapewa adhabu. Na katika riwaya nyingine, almayitu yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti anaadhibiwa ndani ya kabri yake bima niha alayhi, kwa sababu ya ule uombolezi. Na ndio Abdullah ibn Rawah radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawah alipokuwa katika sakaratul maut, Alipopotelewa na fahamu, watu wake wakaona amekufa, wakaanza kusema ndugu yetu, baba yetu kadhaa. Alipozinduka akawaambia, kila mlilolizungumza katika uombolezi, wakati nilipopotelewa na fahamu, mimi niulizwa, anta kadhalik, wewe ndivyo ulivyo. Kwa hivyo mtu atakausie, yule atakayehusia na akawaambia watu wake, nikifa sitaki kuliliwa na sitaki msiba, sitaki kuombolezewa, huyu hataingia katika hukumu kama hii. Lakini endapo ya kwamba wewe wajua tabia hii iko na watu wako, na usiwahusie ya kwamba mimi nkifa msinililie, msinifanyie mambo yasiokuwa ya sheria, wewe utaingia innal mayita la yu'adhabu fi qabrihi bibukai annasi alayhi, maiti anaadhibiwa ndani ya kabri yake kwa sababu ya kilio ambacho anachoombolezewa. Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, haya ni mambo manne. La hili mwisho, kaa ukitoka hapa lifikirie. Ukifika nyumbani mwambie mkeo na wanao, leo ninaambiwa msikitini ya kwamba Muislamu ataka ausie ya kwamba maiti yake izikwe kwa sunna, asifanywe mambo ya mukhalafa. Kwa hivyo leo nawahusia mke wangu na wanangu, mimi nkifa sitaki kadhaa, sitaki kadhaa, sitaki kadhaa, sitaki kadhaa. Usije ukaingia katika wale watu ambao wenye kuadhibiwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Uislamu umetufundisha na dini imekamilika. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa twafanya mambo yetu yanayofungamana na dini, tusifanye yale mambo ambayo yanayokhalifiana na dini, pamoja na kwamba sisi tulikuwa tushayazoea, pamoja na kwamba mambo yale ikawa ni katika mambo ambayo yashazoeleka, kwa sababu ya kwamba wakati mwingine ya kwamba tunapoingia katika masala ya misiba tunakosa sana, tunakosa ya kwamba mtu anafiliwa inavyostahiki majirani wawe watampikia yule aliyofiliwa chakula, lakini mtu ana msiba wa wanake wa kuondokewa na msiba wa kuwaweka watu tafikiria kwamba ni camp, watu wale asubuhi saa 6 na jioni, na wengine wakitukua vyakula wanawake wakipelekea waume zao na wanao ndani ya majumba, na midume mengine ukawaona inkaa kwenye jamvi, kunini hapa twakaa msiba. Tab qabal lahaq, tuko wapi na masala ya kukaa msiba? Taazia ni mtu kupawa pole na akishazika ende zake, na mengine yaliyobakia ni kwenda sawa na uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo mwisho wa safari yetu ya kutaja haya mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema ya kwamba yatakuwa ni yenye kupatikana ndani ya ummati wangu, pamoja na kwamba ni ya ujahilia. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaita ya kwamba ni ya ujahilia na kuyakemea, watu wayawache warudi katika Uislamu ambao ni sahihi wa kitabu na sunna, ili wasije wakapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم بارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.